Nikitaka kuondoka moyo unakuwa mzito, kila nikitaka kutoka nafsi inanirudisha nyuma. Kumbe ankali uko njiani, maskini ya Mungu, unakuja kwa mjomba wako. Ankali, mimi naomba tuzungumze, kwa sababu nilikuwa nina maongezi na wewe, lakini nikasema ankali kitakachotokea, kwa sababu muda wote yuko uraibu, ngoja nizungumze naye. Nizungumze naye hali ya kuwa yupo katika hali hiyo, kwa sababu mtu bwana akilewa akikutukana kakudhamiria bwana. Mjomba ni hivi, yule Kirangaso ni mtu mbaya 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 sana. Ha? Yule si ndugu. Kuwa naye makini yule, anajifanya kuja kukutoa polisi, anajifanya na kuhangaikia, kumbe ni mzandiki. Anakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Yule bwana hafai kabisa. Lile ni nafiki kabisa, lile ndumi la kuwili. Kuwa naye makini ankali yule.
Kilangaso namchukia sana. Yule Kilangaso mbwa. Anko, mimi nakupenda wewe tu.
Mimi pia so much.
Anko wewe na mama, wewe mtu wa kakake. Wewe peke yako ndio unasababisha mimi nakunywa nalewa tu kila siku. Ninaenda lewa mpaka nife.
Sasa bwana mkubwa, kitu ambacho ninachokitaka kwako unajua ni kitu gani? Mimi nilikuwa naenda hivi. Lakini huku pesa zangu nimeacha hapo nyuma hapo, kuna pesa zangu kidogo hapo, kuna chenchi yangu. Nataka nikuchukue nikupeleke hapo nyuma hapo. Tugawane hiyo chenchi, wewe uchukue nusu na mimi nichukue nusu iliyobakia, ukapige vinywaji, kwa sababu kuna kitu kimoja watu wasichokijua. Huyu sio mlevi, huyu ufanye kitu kibaya, huo ni uraibu. Kila mtu ana uraibu wake. Kuna mwingine uraibu wake kuvaa misuli, kuna mwingine uraibu wake kuvaa matai, kuna mwingine uraibu wake kuvaa suti. Yeye ni suti tu, hana pa kulala lakini ananunua suti. Mwingine kula mirungi, mwingine kula chakula kizuri, mwingine wanawake. Lakini ankali, uraibu wako ni pombe. Humpigi mtu, humtukani mtu. Mie hujawahi kunikosea adabu, kwa nini nikuchukie? Sasa nataka nikakupiga kinywaji, lakini nataka unithibitishie umelewa au hujalewa.
Ah, sijalewa hata kidogo.
Hebu simama na mguu mmoja nione.
Lazima
Hebu mkono mmoja mwingine nyinyi huyu hivi.
hivi. Ah, sijalewa.
Ah, unaona? Wewe hujalewa bwana.
Wewe.
Angalia hajalewa. Ah, mtoto wa dada. Yaani wewe sasa ndo umefanana na marehemu babako.
Ah,
Yaani ni copyright na shemeji yangu natamani nikutekenye. Ah, bwana kafanana na marehemu babake.
ako.
Angali. Wa kabisa yule.
Lazima mambo ya mnataka kuniua, taarifa ninazo. Wewe Kilangaso na mnataka kuniua, taarifa ninazo. Na mta heri kufa masikini kuliko kuishi na nakwambia umo White House mtaama tu. Nitaenda kwa waganga. White House mtaama. We kila siku nikipita wanataka kunikaba. Inakuja nikupige wewe. Alafu upo karibu na mitaa nyumbani, nitapiga kelele. Wananibaka. Watakuja watu kibao. Mnanifanya mnanipenda, kumbe hamna lolote. Kisa mnataka kunidhulumu mali kwa sababu mimi ndiyo bigi kaka mkubwa. Ah, jamani. Wewe mpumbavu sana wewe. Kila kazi toka tena. Kila kazi. Kila wewe kula tu. Hamna lolote. Kwa sababu jamani. Kila kazi baba. Kila kazi wewe. Mbwa wote. Kila ngazo mbwa. Wewe kila kazi. Habari zote ninazo. Kwa taarifa yenu, mimi ndio Kinonke Master Planning Future World. Mnataka kunidhulumu nyumba hii, muuze hela mle. Sasa nasema najua kila kitu. Nyumba zipo mbili na mashamba tunayo. Mnataka mniue, mdhulumu mali za wazee wetu. We hakuna. Kila kazo mnaninunulia pombe, mnaninyanyasa nyanyasa.
Basi ukienda polisi hatukutoi. Acha nife polisi. Kama niko hai nyumba haiuzwi wala nini. Kama kuuza tuuze tugawane hela wote. Tuuze nyumba moja tugawane hela. Kila mtu akafe anapojua huko. Siwapendi. Bora ninywe mpaka nife, lakini nyumba moja lazima iuzwe. Hey. Nyumba moja inauzwa, tunagawana hela. Na mashamba tunauza yote.
Kilangaso,
Naam bro.
umeniita lakini naona kama kimya kimetawala.
Nimekuita hapa, kuna jambo nilikuwa nataka unithibitishie.
Jambo gani tena?
Hivi unakumbuka yale ambayo ulikuwa ukiyazungumza jana?
Jana nimeongea nini?
Unajua jana umerudi umelewa sana. Yaani umelewa kupitiliza kaka. Kwa hiyo mimi binafsi huwa sipendezwi na hayo mambo. Wewe mwenyewe nadhani unafahamu. Umezungumza kauli ambazo ni nzito sana sana. Binafsi mimi kama mdogo wako vimenigusa kwa sababu na mapenzi makubwa sana na wewe. Na sio wewe tu, hata familia kiujumla. Sasa sijui malengo yako ni yapi au dhamira yako kubwa ni ipi?
Kilangaso, unazunguka. Ninyoshe basi nijue. Tupo mimi na wewe mdogo wangu. Ninyoshe kwamba bana bro, kuna 1 2 3 umefanya hiki na hiki na hiki niweze kujua, kwa sababu unaponizungusha zungusha nashindwa kuelewa.
Umezungumza vitu vingi kuhusiana na familia. Na kikubwa ambacho wewe ulikuwa unakitaka kifanyike, unataka nyumba pamoja na mashamba ya urithi viuzwe. Kwa sababu mimi mdogo wako nakunyanyasa na kutesa. Sisi ndio vichochezi vikubwa vya kukufanya wewe maisha yako yawe magumu.
Mimi ndo nimeongea kauli hizo jana.
Kinonge, umezungumza mwenyewe kwa kinywa chako. Tena ni bora hata ungezungumza mara moja, lakini umerudia zaidi ya mara nne. Inaonekana kama ni kitu ambacho kipo katika nafsi yako. Ila jana umezamiria ufanye hicho kitu kwa sababu si masaa mawili tu yaliyopita jana kwenda kutoa kituo cha polisi. Na nikakwambia baza, jitahidi uende ukale chakula na ninaporudi nyumbani nikukute. Lakini ikawa ni tofauti. Umerudi umelewa, umezungumza vitu vingi, mimi niliumia sana.
Kilangaso, mimi ni kaka yako na unajua tulipotoka mimi na wewe mpaka tumefika hapa leo, kwa sababu tupo wawili tu, mimi ni mkubwa, wewe ni mdogo. Kwa hiyo kama kaka siwezi kuona mali zinateketea au siwezi kushauri ujinga kwamba bwana tuuze nyumba, tuuze mashamba, tuuze nini, ikiwa naamini kabisa kwamba wewe umekabidhiwa kwangu mimi, mimi ndio mkubwa, nikuoneshe njia, au sio bwana? Unatakiwa uoe, unatakiwa uwe na familia, tunatakiwa tuwe na watoto, tunatakiwa tuwe na wajukuu. Kwa wajukuu au watoto watarisi mashamba na nyumba hizi ambazo leo hii tunaishi sisi. Sijui umenielewa? Kwa hiyo usinifikirie vibaya hizo fikra kwamba nyumba itauzwa, toa. Sawa. Naona jana akili kidogo ilikuwa ukulala vizuri usiku.
Hapana, unajua kwa sababu gani? Yaani hali uliokuwa nayo jana na unapozungumza saizi tofauti kabisa. Kosa langu kubwa mimi sijakurekodi. Na ndio maana unakataa kitu ambacho umekifanya siku ya jana.
Kilangaso, narudia tena kwamba hautaona, hautosikia nyumba wala shamba kuuzwa. Mimi ni kaka yako, sio umenielewa? Unanipenda ndio maana unazungumza hivyo vitu, unanijali ndio maana unazungumza hivyo vitu.
Kweli binadamu tunabadilika na nyakati. Wewe kabisa brother.
Kilangaso, jana nilikuwa nimelewa nikaongeza kauli na sikumbuki leo hii asubuhi. Leo ni mzima sijalewa. Ninachokwambia kishike na ukiweke akilini kwamba hutosikia wala hutoona nyumba wala mashamba kuuzwa, sababu tumepambana mpaka hapa tupo leo. Kwa hiyo siwezi, yani kwanza sitegemei. Acha bwana hayo mambo bwana. Umeshapita.
Mimi na wewe tunapendana sana. Mimi naomba tu yani uwe hivi kila siku.
Nadhani tungekuwa mbali sana.
Yaani usitegemee kwamba hicho kitu kitatokea mdogo wangu. Kuwa na amani. Naona jana ulishindwa hata kulala, zile zilikuwa pombe. Umenielewa?
Sawa. Basi sasa mimi kaka leo naweza nikatoka mara moja. Na siwezi nikakuacha hivi hivi. Wewe ndo damu yangu.
Ndio.
Kwa nitakuachia kiasi hapa.
Pale.
Ili mradi mwenyewe akiba kwako wewe. Hii 20,000 nakupatia.